Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Dominika ya 19 ya mwaka B wa Kanisa, ambapo somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 4 hadi ya 8. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 30 hadi sura ya 5 aya ya 2, na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 aya 41 hadi 51. Na tusikilize Injili. Wayahudi walimnung'unikia Yesu kwa sababu walisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amin, amin nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, leo katika Dominika yetu hii ya 19 tunaendelea, tunasikia sehemu ya pili ya Injili yetu hii ya Yohane sura ya 6, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anajitambulisha kama mkate wa uzima wa milele. Dominika iliyopita tuliweza kusikia jinsi Bwana wetu Yesu Kristo ambavyo sasa alianza kuwafundisha wale watu ambao walikuja kwake wakitegemea kwamba aendelee kuwalisha chakula cha kimwili, lakini sasa Kristo alianza kwa kuwafundisha kwamba wasitegemee tu chakula kile kinachoharibika, chakula kinachoshibisha labda tu miili, lakini sasa waangalie mbali, waangalie chakula ambacho kinashibisha roho. Na chakula hicho ni nani basi? Ni yeye mwenyewe kwa neno lake. Yeyote atakayemwamini Kristo maana yake hataona njaa kamwe, na yule ambaye atamkubali Kristo maana yake hataona kiu kamwe katika maisha yake. Na Kristo anajitambulisha kwamba sasa yeye ndio hicho chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wanaanza kunung'unika, wanamuona Yesu kama ni mtoto mdogo ambaye wanamfahamu baba yake, wanamfahamu na mama yake, kwamba wewe ni mtoto wa Yusufu, wazazi wako tunawafahamu, unasemaje kwamba umeshuka kutoka mbinguni? Na hii ni fundisho gani kwamba unatuambia kwamba lazima wewe ndio chakula, kwamba wewe ndio unajitoa kwetu kama chakula? Kwao ilikuwa ni ngumu kueleweka, lakini Kristo ilimbidi afundishe hivyo kwa sababu ni wakati sahihi ya yeye kujitambulisha kwamba ni nani. Wasihisi tu kwamba baba yake ni Yusufu, watambue kwamba yeye alikuja kwa ajili ya mpango maalum wa kumkomboa mwanadamu. Na ndio maana Kristo anaanza kwa kuonyesha muunganiko wake na Mungu Baba, kwamba toka kuumbwa kwetu, maanake Mwenyezi Mungu au Mungu Baba alituvuta ili tuweze kuunganika na Kristo. Ndio maana Kristo anasema hamwezi kuja kwangu kama hamjachaguliwa na Baba, hamjavutwa na Baba kuja kwangu. Na kwa sababu Baba amewavuta kwangu, mtambue ya kwamba mtapata uzima milele, mtafufuliwa siku ya mwisho, kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo fufuo na uzima. Hilo ndio Kristo anatuambia. Na kwa kuwa hata manabii walieleza kwamba kwa kuumbwa kwetu Mwenyezi Mungu atatufundisha mambo ya kimungu, Mambo yanayomhusu Mungu, mambo kuhusu amri za Mungu, maana yake moja kwa moja tunakaribishwa kwa Kristo na Kristo anaendelea kutufundisha. Na kwa kumkubali Kristo, maana yake tunao uzima wa milele. Hayo ni mambo mawili ambayo Kristo anatuambia ni namna gani alivyo na muunganiko na Mungu Baba. Si nafsi zilizotengana, bali ni nafsi ambazo zinafanya kazi pamoja siku zote. Sasa inakuja swala jingine kwamba tayari tumevutwa na Mungu Baba na Kristo ametupokea na Kristo ndiye anayetuongoza. Kinachobaki ni kitu kimoja, kuamini. Kwa sababu Kristo anasema aniaminie mimi ana uzima wa milele. Changamoto kubwa ambayo Kristo alikutana nayo kwa wakati huo kwamba watu walishindwa kumwelewa kwa sababu walimuona ni kijana mdogo ambaye wanamuona anakuwa katika mitaa yao. Walimchukulia tu kiurahisi urahisi, hawakujua kama ni Mungu. Hayo mambo ya umungu kwake hawakuona. Sisi tumepata bahati kwamba tumemtambua Kristo kama Mwokozi, tumempokea Kristo kama mshindi wa maisha yetu. Ni wajibu wetu sisi pia kuamini, kwa sababu pia tuna kundi la watu ambao bado hawamwamini Kristo. Kristo anaambia hata usipoamini sawa, lakini ukweli ni huu kwamba ukiniamini mimi, tambua kwamba uzima wa milele uko kwenye mwanga. Una uhakika wa kuwa katika mwanga, una uhakika wa kufufuliwa siku ya mwisho. Na tunamwamini Kristo kwa namna gani? Kwanza kwa kusikiliza neno lake, kuliishi kwa matendo. Kristo yeye ndiye neno mwenyewe ambaye ameshuka ili kutupatia uzima. Na kwa kusikiliza neno la Mungu na kuliishi. Kristo anapotufundisha kusamehe, tuishi kweli yule msamaha. Kristo anapotuambia tuwakumbuke wengine, tuwasaidie wengine, tuishi kwa matendo, tusiishi tu kwa kuliongea tu. Tuende tusaidie watu wenye shida, wenye changamoto mbalimbali. Hicho ndio Kristo anachotaka, anachotuitia mimi na wewe tuweze kufanya, tuweze kulisikia neno la Mungu tukaishi. Maana yake hapo ndio tutakuwa tumemwamini na tutapata uzima wa milele. Tofauti na hapo, tutakuwa mbali na ufalme wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa mbali na Yesu Kristo. Kristo anaenda mbele zaidi na kutuambia kwamba lazima tumpokee yeye kama chakula. Yeye ni chakula, atakaye nila mimi, maanake anao uzima wa milele. Si neno tu, bali pia yeye anajitoa mwenyewe, kwa sababu nautoa mwili wangu kwenu kama chakula. Na tunayo bahati kama Wakatoliki, tunayo bahati sisi kama Wakristo kwamba tunayo Ekaristi Takatifu ambapo Kristo mwenyewe kabla hajaingia katika mateso alituachia alama, alituachia ukumbusho, akiwaambia wafuasi wake kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, mkate na divai, ambapo Kristo anakaa humo katika mambo ya mkate na divai na anajitoa kwetu kama chakula. Sisi kama Wakatoliki tulioko hapa tunapokea Ekaristi Takatifu kwa namna gani? Wengi wetu Ekaristi Takatifu hatuithamini, tunaona kama kitu, hatuipi heshima inayostahili, hatuionyeshi kama ina thamani katika maisha yetu. Kwetu Ekaristi Takatifu ni kama kitu kama pipi fulani, kwamba naweza nikajisikia nile ama nisile, ama niache kabisa, sio lazima nile pipi. Lakini tukichukulia Ekaristi Takatifu kama kitu cha thamani, kitu ambacho nahisi kwamba ni cha muhimu sana katika maisha yangu, sitaki kukipoteza, hapo tumemwelewa Kristo. Wengi pengine tunaweza tukawa tuna vikwazo, tunashindwa kupokea Ekaristi Takatifu, lakini tunatoka nje kifua mbele na kusema kwamba namwamini Kristo, namheshimu Kristo. Hiyo ni moja. Jambo la pili haujalikamilisha, anilaye mimi na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele.
Hiyo tuko mbali, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunahisi kwamba vimetukamata, vimetufunga minyororo, tunashindwa kupokea Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu kwetu ni kama kitu fulani, hatuipi thamani yake, hatuipi umuhimu. Siku ya leo basi tunaalikwa tuione Ekaristi Takatifu ni kitu cha thamani mno. Hebu angalia katika maisha yako, ni kitu gani cha thamani ambacho ukikipoteza hata sasa hivi uko tayari kupigana mpaka ukikipata? Ni kitu gani hicho? Kama ni gari, kama ni fedha, kama ni nyumba, ama kitu chochote kile ambacho unahisi kwamba ni cha thamani mno ambacho huwezi kukipoteza. Ekaristi Takatifu ifanye ya thamani kwa mtindo huo. Usione Ekaristi Takatifu kama kitu, ipe thamani. Ni Yesu mwenyewe anajitoa mwili na damu yake. Ni nafsi iliyokamilika, ni nafsi ya pili ya Mungu ambaye anashuka na kukaa katika haya maumbo ya mkate na divai. Na anatualika wote, si swala la mtu mmoja, si swala la ombi, ni amri, ni lazima. Ili uweze kupata ufalme wa mbinguni lazima ule, lazima. Sio ombi kwamba jamani, ukijisikia sawa, hapana, ni lazima. Tufungue hiyo minyororo. Kuna kitu tuna miss juu ya Ekaristi Takatifu. Kuna kitu ambacho tuna legalega juu ya Yesu Ekaristi Takatifu. Kuja tu kanisani na kuimba nyimbo nzuri za Ekaristi Takatifu haitoshi, haitoshi. Lazima usimame, unyanyuke, ukapokee. Kama umekuwa sababu ya kushindwa kupokea Ekaristi Takatifu, somo la leo likuguse, somo la leo likuguse. Unamwamini Mungu ndio, unasikiliza neno lake, lakini Kristo akuguse siku ya leo anapokuambia usipokula mwili wangu huna uzima wa milele, na wewe hupokee Ekaristi Takatifu, kwa sababu kwa ajili ya Ekaristi Takatifu ni Kristo anajitoa chakula kwa ajili ya roho zetu. Kuna kipengele unamisi. Ndugu zangu katika Kristo, Ekaristi Takatifu ni chakula cha wasafiri. Sisi tuko safarini na safari yetu ni kwenda mbinguni. Somo la kwanza tunaona Nabii Eliya anakutana na changamoto. Changamoto ambayo Eliya anakutana nayo ni kwamba baada ya kuwashinda wale manabii wa uongo wale 400, na ikatolewa amri kwamba hawa manabii wa uongo wauawe. Jezebel ambaye alikuwa ni mke wa Ahabu alikasirika, akaghadhabika, akataka kumuua Eliya. Akasema ndani ya masaa 24 huyu mtu amekufa. Eliya baada ya kupata taarifa hiyo anakimbia kwa uoga, anakimbilia jangwani. Anapoenda jangwani anapitia mateso, anateseka kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kuogopa, anashindwa kuhubiri neno la Mungu vizuri, anakata tamaa, analala, anasema, E Mungu, ikiwezekana uweze kutoa roho yangu. Eliya. Lakini Mwenyezi Mungu, kwa sababu Eliya aliweza kusimama kwa Mungu aliye wa kweli, Mungu anamtuma malaika, anampa chakula, anampatia mkate na maji ili iweze kumsaidia. Anapumzika. Baadaye anaamshwa mara ya pili, anapewa mkate, na baada ya kupewa mkate na kunywa maji tena, anaambiwa sasa uko tayari kwa ajili ya kuendelea na safari. Safari yake ilikuwa inakwenda wapi? Katika mlima wa Mungu, Horebu, mlima ambapo wanakutana na Mwenyezi Mungu na kusali. Na ndio huko Eliya alikuwa anaenda kwa ajili ya kuendelea kutangaza neno la Mungu. Mkate huu ni ishara ya uwepo wa Ekaristi Takatifu. Tunaweza kutambua mkate huu kama Ekaristi Takatifu. Sisi tunapitia changamoto nyingi hasa za kiroho. Tuko katika vita. Vita yetu kubwa ni sisi na shetani. Shetani anapambana juu chini ili kutuweza kutuangusha. Tutambue kwamba vita yetu hii peke yetu hatuwezi, kwa sababu tunapambana na nguvu ambayo inatushinda sisi binadamu. Tunahitaji nguvu nyingine ambaye ni Yesu mwenyewe. Kristo anaposema anipokeaye mimi, anapotoa mwili wake, maana yake anataka aje akae katika nafsi zetu, katika mioyo yetu, ili tusishambuliwe. Shetani akose nafasi ya kutushambulia. Tunashambuliwa mara nyingi kwa sababu hatuna Kristo ndani yetu. Tunashambuliwa kwa sababu hatujamruhusu Kristo aweze kuingia kwa Ekaristi Takatifu. Lazima tumruhusu Yesu Kristo, kwa sababu ni nguvu ambayo ni kubwa zaidi kuliko nguvu ya kishetani. Ni Mungu mwenyewe anashuka katika maumbo ya mkate na divai, anatulisha. Kama Elia alivyopewa mkate akapata nguvu ya kuendelea na safari, sisi pia tunahitaji Ekaristi Takatifu itupe nguvu ya kuweza kupigana na mwovu shetani. Safari yetu ni ndefu, mambo ni mengi hapo katikati. Vita ya kiroho ni kubwa na ni nzito, hatuwezi kuielewa. Saa nyingine ukianza kuifikia kibinadamu unaona kwamba yote vitu havipo, lakini ni vita ambayo ipo. Shetani anapigana nasi, anapigana na kile kiumbe ambacho kinachukua nafasi yake kule mbinguni aliyoipoteza kwa sababu ya majivuno na kujilinganisha na Mwenyezi Mungu. Anapigana na mwanadamu ili amwasi Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu, tunakuja tunasali, shetani anaumia sana. Lazima tuwe tuna kinga. Ekaristi Takatifu kwetu ni kinga, ni chakula. Tumruhusu Kristo aingie, apigane nasi, atupiganie, ili kweli ile nia, lengo letu lile, kupanda mlima wa Mungu, kufika mbinguni, iweze kutimia. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia ili hii Ekaristi Takatifu, Kristo anapojitoa mwenyewe kama chakula, tuweze kweli kumwelewa ni Mungu anayeshuka, anayejitoa kwetu. Tukimwamini yeye, tukamsadiki yeye, tunao uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.